Edward Gamaya Hosea, Rais wa Tanganyika Law Society. Nitambue uwepo wa makamu wa rais Madam Gloria. Nitambue uwepo wa Governing Council members wote walioko hapa. Pia nitambue uwepo wa mwakilishi wa mahakama, Rais wa Mahakama ya Afrika Madam Mary Lwanga. Nitambue uwepo wa mwakilishi wa East African Law Society, Zanzibar Law Society. Lakini muhimu zaidi nitambue uwepo wa wanachama wenzangu wote wa Tanganyika Law Society. Lakini kwa kipekee nitambue uwepo wa walimu wangu wawili ambao ni majaji wastaafu, Judge Robert Makalamba na Judge Dr. Fauzi. Unajua, usipokumbuka walimu wako unaweza kutoa siri za maksi zako. Kwa hiyo lazima wanyamazishe nyamazishe kidogo. Nitambue uwepo wa wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninayo furaha kusimama hapa mbele yenu kwa mara ya kwanza kabisa nikiwa waziri wa Katiba na Sheria. Nasema hivyo kwa sababu siku zote nimekuwa nikihudhuria kwenye mikutano hii nikiwa kama mwanachama wa Tanganyika Law Society. Nilikuwa mwanachama toka mwaka 1997. Nadhani wenzangu humu ni wachache sana, wengi walikuja baada ya hapo. Lakini nashukuru Mheshimiwa Rais, Governing Council, Secretariat na wanachama wote wa Tanganyika Law Society kwa kuniona nafaa kuwa mgeni rasmi siku ya leo. Najua katika orodha ya watu ambao wanafaa kufanya kazi hiyo ni wengi mno, lakini kwa namna ya kipekee heshima hiyo mmenipa mimi, nawashukuruni sana. Niwapongeze kwa kuweza kuandaa mkutano huu. Siku zote kuandaa mkutano kama huu sio jambo dogo. Nakumbuka enzi zile wakati kaka yangu Rwechungura akiwa rais, kipindi cha mikutano alikuwa analalamika sana, maandalizi yanahitaji fedha nyingi na resources nyingine nyingi sana. Mkutano huu ni mkutano wa kisheria kwa sababu ni mkutano wa mwaka ambao unatanguliwa na semina mbalimbali. Maandalizi yake yanahitaji juhudi kubwa sana. Niwashukuru sana Secretariat na uongozi wote kwa kuweza kuandaa mkutano huu. Kuna vyama vingine kama TLS vinapitisha miaka miwili mitatu hawajafanya mkutano. Ukiuliza wanatoa sababu nyingi za msingi tu, hatuna fedha, hatuna muda, lakini TLS wameweza kufanya hivyo kwa muda mrefu. Nawashukuruni sana. Ndugu zangu mawakili wasomi na wote tulioko hapa, kama ambavyo mnafahamu, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, moja kati ya ajenda zake ni kushirikiana na sekta binafsi, kushirikiana na sekta za umma, kushirikiana na taasisi mbalimbali. Hivyo nasi kama Wizara ya Katiba na Sheria tumejipanga na tumeweka kipaumbele kwamba tutashirikiana na Tanganyika Law Society kwa kiwango cha juu sana. Tulipata bahati kwamba mara baada ya uteuzi wangu, taasisi ya kwanza ambayo tulimtembelea ilikuwa ni Tanganyika Law Society. Mheshimiwa Rais akiambatana na watendaji wake walikuja Dodoma, tukafanya kikao kizuri sana, tukaongea mambo mengi na ya msingi yale tulikubaliana. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, Mbele ya wanachama wote na viongozi wa Tanganyika Law Society kwamba yale tuliyokubaliana tutayatekeleza. Ndugu zangu, Tanganyika Law Society ni moja kati ya vyama vya kitaalamu au vya kitaaluma vya zamani sana. Ilianzishwa mwaka 1954 ikianza na wanachama 9. Sasa hivi tuna wanachama zaidi ya 10,000. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujipongeza kwa kukua huko. Tumekuwa kwa kasi kwa maana ya idadi, lakini sasa tuna kila sababu ya kuweka mikakati ya kukua zaidi, sio tu kiidadi, lakini kimfumo, kiuendeshaji, kitaswira na muhimu zaidi kiuchumi. Fimu ambayo mmekuja nayo safari hii inaonyesha kwamba mmejipanga kukua zaidi. Tunahitaji ukuaji ambao utakwenda kumnufaisha mwanachama na hasa mawakili vijana. Maana katika miaka hivi karibuni idadi kubwa ya mawakili vijana imeongezeka. TLS inapaswa kujibu swali, ina manufaa gani kwa hao mawakili vijana? Kwa hiyo fimu ambayo mmekuja nayo naamini itaweza kujibu swala hilo. Lakini pia ukuaji huo tunapaswa kuonyesha katika utekelezaji wa majukumu ya Tanganyika Law Society. Na moja kati ya jukumu ni utoaji wa huduma za kisheria, huduma za msaada wa kisheria, yani legal aid services. Katika maongezi yetu na rais, sina uhakika hivi bado ni rais, manake nisije katengenezwa apili au PO kwamba nimemuita mgombea rais. Nataka nijiridhishe kwenye hilo. Katika maongezi yetu na Mheshimiwa Rais na Secretariat tulijadili sana swala la Legal Aid Services, na mapendekezo ambayo yalitoka TLS ni kwamba isifanyike wiki moja kwa mwaka, iwe endelevu, iwe managed na chapters. Naomba nikwambie Mheshimiwa Rais, tulilipokea hilo na tumeanza kulifanyia kazi. Kama mmeona, nilikuwa na kikao na balozi wa Ujerumani juzi Dar es Salaam, na katika mambo ambayo tumekubaliana ni kwamba watasaidia swala zima la access to justice, na sisi tumeingiza legal aid kama sehemu ya access to justice, na hiyo inatokana na maombi yako Mheshimiwa Rais ambayo uliyaleta kwa wizara pale Dodoma. Lakini pia tumefurahishwa kuona kwamba SACCOS ya mawakili inafunguliwa leo. Ni muhimu sana katika ustawi wa mawakili, sio tu vijana, hata mawakili wakongwe. Na mimi ni mmoja kati ya mawakili wakongwe. Maana ukongwe wa wakili ni namba, na mimi namba yangu ni 804. Na hiyo ni namba ya tatu. Nilipata ya kwanza ilikuwa 409, ikabadilika ikawa 487, ikabadilika, ya tatu ndio ikawa 804. Kwa hiyo katika wakongwe wale na mimi nipo. Sasa ili kuonyesha kuunga mkono juhudi hizo, na mimi naomba niwe mwanachama namba 1 kwenye hiyo SACCOS, ili wakongwe wenzangu nao tuingie kwenye hiyo SACCOS, tuisupport iweze kutusaidia leo, kesho na kesho kutwa. Na mipango kama hiyo ndio inasaidia wanachama. Mkija nayo mingi zaidi, wanachama wataona manufaa. Mimi binafsi naona manufaa ya TLS. Ndio maana toka nilijiunga mwaka 1997 sijawahi kukosa kulipia, sijawahi kukosa kuwa active mpaka hivi sasa. Katika miaka ambayo yametokea TLS. Nilipohudhuria mkutano wangu wa kwanza mwaka 1997, mpaka tunaingia kwenye mkutano tulikuwa hatujui nani anagombea urais, nani anagombea umakamu wa rais, nani anagombea council members. Ukifika kwenye mkutano unasema bwana wewe bwana hebu gombea. Ah, mimi sitaki. Eh, bwana wewe gombea, mimi sitaki. Na hivyo ndivyo tulipompata Luchengula. Mpaka anakuja Arusha alikuwa hajui kwamba yeye ni mgombea. Ndivyo tulipompata Dr. Fauzi. Mpaka anakuja hapa hajui kama yeye mgombea. Lakini sasa mambo yamebadilika. Yamebadilika. Nimekuwa nikifuatilia mchakato wa uchaguzi na kampeni, nikaona kweli sasa TLS demokrasia imekuwa. Lakini mabadiliko haya yamesababishwa na mambo mengi. Moja kati ya sababu sio tu kuongezeka kwa idadi ya wanachama, lakini generation gap ambayo ipo kati ya mawakili vijana na mawakili wakongwe. TLS na kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tuna bridge hii generation gap ili timu nzima kati ya wakongwe na vijana waweze kuongea lugha moja kwenda kwenye usawa mmoja. Kwa miaka mingi kumekuwa na malalamiko ya watu kujifanya mawakili, kutumia mihuri ya mawakili. Nimefurahi kuona kwamba TLS imekuja na ufumbuzi wa jambo hilo kwa kuandaa mihuri ya kielektroniki ambayo tunaamini itaenda kutoa changamoto hilo. Na mimi niombe wa kwangu mnimkabidhi leo hii, kwa sababu sina deni na nyinyi. Na kwa maana hiyo, kama watunga sera, kama serikali, kama wizara ambayo TLS iko chini yake, natoa maelekezo kwamba ndani ya siku 30 mawakili wote wana mihuri ya kielektroniki. Baada ya hapo hatutatambua muhuri ambao sio wa kielektroniki. Tutaandikia mamlaka zote ambazo zinatambua mihuri ya mawakili ikiwemo TRA, Judiciary na wadau wengine. Baada ya siku 30 kutoka leo wasitambue muhuri ambao sio wa kielektroniki. Kwa hiyo tujipange kuweza kuipata mihuri hiyo. Nikirejea katika mkutano wetu wa Dodoma, Mheshimiwa Rais na timu yako uli raise kwamba kuna fedha ambazo mawakili wanalipia zinakwenda judiciary. Tumeunda timu ambayo itajumuisha TLS, Judiciary na wizara kulifuatilia jambo hilo, lakini tayari kama wizara tumeanza kuchukua hatua. Tumeweka fedha tayari kama contingent fund kwenye bajeti ya wizara ambayo imeshapitishwa mwaka huu, ili maongezi yakiwa mazuri tuweze kutekeleza ndani ya mwaka huu wa fedha. Katika timu ya mwaka huu ambapo mnaongea rebranding na reimaging, na mimi nikasema hebu kuna maeneo tujaribu kuyaangalia. Kama mwanachama wa TLS nitoe na mimi maoni yangu kwenye hilo jambo. Jambo la kwanza ni swala zima la maadili. Sisi kama wanachama wa Tanganyika Law Society tumesimama vipi kwenye maadili? Na katika swala la rebranding na reimaging lazima tuangalie kwanza maadili yetu sisi wenyewe. Tutoe kwanza boriti kwenye macho yetu ili tuone kibanzi kilichopo kwenye macho ya wengine. Lakini pia kwenye swala zima la rebranding tuangalie kwa jinsi gani tunaweza kufanya chaguzi hizi Mikutano mingine na engagement mingine kwa kutumia teknolojia ambayo tuko nayo sasa. Sasa hivi idadi ya mawakili imekuwa wengi nchi nzima, na sio wote wanaweza kuhudhuria na kuja hapa Arusha kwa wakati mmoja. Hiyo tunawanyima haki zao, wakati teknolojia ingeweza kuwapa haki zao. Lakini pia katika swala la rebranding, hebu tuangalie muda wa uongozi kukaa madarakani. Je, kwa mwaka mmoja uongozi unaweza ukapanga na kudeliver? Na tuangalie pia gharama za kufanya uchaguzi kila mwaka. Tuangalie standards za wenzetu wanafanyaje katika nchi nyingine au katika zile bar associations nyingine. Lakini katika swala la rebranding, jaribu kuangalia kwa makini nini nafasi ya mawakili katika Tanzania Arbitration Center. Tayari sheria imepita na serikali iko mbioni sasa kuweka miundombinu ya hiyo Arbitration Center kuanza. Itahitaji sana resources, itahitaji arbitrators, lakini itahitaji mawakili kuweza kuwakilisha parties huko. Tukizubaa watakuja wataalamu kutoka nje na sisi hapa tutabaki hatuna kazi. Katika swala la rebranding, hebu tuangalie the East African Common Market. Sisi Tanzania ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na itifaki ya pamoja ya masoko ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inaruhusu mobility of people and mobility of workers. Je, tuko tayari kupambana na nchi hizi saba sasa? Maana sio sita, saba za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika tunapoongea rebranding, tuiangalie na hilo pia. Cha muhimu zaidi ambacho kimeleta shida katika miaka hivi karibuni ni mahusiano kati ya Tanganyika Law Society na serikali. Hilo sio la kuficha, wote tumeliona. Moja kati ya jukumu la Tanganyika Law Society ni kuishauri serikali, lakini unapompa mtu ushauri kuna njia mbalimbali za kuweza kumpa ushauri. Sasa ni ushauri wangu kwamba, ni rai yangu kwamba tuangalie the best way ya kuweza kushauriana na serikali, njia ambayo serikali itafeel kwamba imeshauriwa na sio imefedheheshwa. Serikali ikifeel kama imefedheheshwa, ndio reaction ambazo tumeziona, reaction ambazo zimepelekea mahusiano yetu kuwa mabaya hapa katikati. Jukumu langu kama waziri wa Katiba na Sheria ni kuhakikisha kwamba mahusiano hayo yanakuwa mazuri na yanaboreshwa, na kwa manufaa na maslahi ya TLS nitaifanya kazi hiyo kwa uwezo wangu wote. Ili swala la TLS kusaidia wengine ni zuri, lakini sasa kuna wakati na sisi tumekuwa kama mshumaa. Mshumaa unawamulikia wengine afu wenyewe unateketea. Mwisho wa siku hata ile kazi ya kumulikia wengine inakuwa haipo tena kwa sababu umeteketea. Sasa ni vizuri tujitafakari sisi wenyewe, tunakwazwa na nini kwanza. Ningeshauri sana tutumie mwaka huu mmoja kujitafakari sisi na kurekebisha mambo yetu ya ndani ambayo yalikuwa yameharibika sana.
Ningeshauri sana tuangalie uwezekano wa kuipitia sheria ya mawakili na kuona wapi inatukwaza, turekebishe vipi ili iweze kutusaidia. Lakini ningeshauri pia tupitie sheria ya TLS. Haya yatafanya kwamba fani yetu hii ya sheria ikae vizuri, ili ndipo tuweze kuwasaidia wengine. Tujisaidie kwanza sisi, ili ndipo tuweze kusaidia wengine. Safari moja au mara zote ukisafiri kwenye ndege, wanapotoa ule ushauri kama ikitokea dharura, kuna wakati anasema maski zitashuka, unaweka puani, unaweka vizuri. Ukimaliza hivyo ndivyo msaidie mwenzako. Huwa wanasema hivyo. Hauanzi kwanza kumsaidia mwingine alafu unakuja, unaanza kwanza wewe. Kwa hiyo mimi nadhani tukipitia hizi enabling instrument zikikaa vizuri, ndipo tunaweza sasa tukasema aha, hebu tuangalie nani mwingine wa kusaidia. Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa mawakili wasomi, naomba mniruhusu niongelee jambo moja muhimu la kitaifa. Tarehe 23 Agosti mwaka huu 2022 kutakuwa na sensa ya watu na makazi. Ni zoezi muhimu sana ambalo linasaidia serikali kupanga mipango yake ya maendeleo ya muda mrefu na muda mfupi. Niwaombe Tanganyika Law Society kutumia chama hiki kikongwe, kutumia network ambayo mnayo katika chapters zote, tusaidie kuhamasisha watu kujitokeza siku hiyo kuweza kuhesabiwa ili isaidie katika mipango ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa mawakili wasomi wenzangu, kazi yangu kubwa iliyonileta hapa ni kuja kuwa mgeni rasmi kufungua mkutano huu wa mwaka wa mawakili hapa Arusha. Naomba mniruhusu niseme sasa, mkutano mkuu wa mawakili mwaka 2022 unaofanyika hapa jijini Arusha umefunguliwa rasmi. Nawashukuruni sana.